Hallelujah.
Haleluya.
Are you happy?
Uko na furaha?
Thank you.
Asante. Asante.
Thank you.
Asante.
Let us go to the Word of God
Twende katika neno la Mungu.
in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In the book of John chapter 5.
Kitabu cha Yohana mlango wa 5.
John chapter 5, verse number 1.
Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Let me read in Jesus' name.
Wacha nisome katika jina la Yesu.
Let me repeat it once again.
Wacha nirudie tena mara tena.
John chapter number 5,
Yohana mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza.
verse number 1. The Bible says, but we can just jump some verses because of time.
Maandiko yanasema hivi. Tunaweza ruka milango kadhaa.
Some verses go to 7 only.
Tuende mpaka mstari wa 7.
Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I want to thank you today in Jesus' name.
nakushukuru leo katika jina la Yesu.
May your word
Wacha neno lako
heal somebody.
liponye mtu.
May your word reparate somebody.
Wacha neno lako likomboe mtu
In the name of Jesus, I pray and believe somebody say amen.
katika jina la Yesu. Nimeomba na kwa mtu asema amen.
I just want to speak about incapacitated.
Nataka kuongea kuhusu hiyo kizungu ni university.
Amen.
Kulemewa.
Amen. Asante ni hivyo.
Kulemewa. Nataka kuzungumza kuhusu kulemewa ama uwete.
Hallelujah. I just want to speak about incapacitated.
Nataka kuongea kuzungumza kuhusu kulemewa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you together with me today?
Mko pamoja nami siku wa leo?
Are you ready to listen to the word of God?
Mko tayari kusikiza neno la Mungu?
Is your spirit expecting today?
Nafsi yako inategemea, inatarajia siku wa leo.
Because I am speaking only to someone who is expecting.
Kwa sababu naongea kutu kwa yule ambaye anatarajia.
If you are expecting today, whatever you are expecting from above, you will have it in Jesus' name.
Kama unatarajia siku wa leo, chochote ambacho unatarajia kutoka juu mbinguni utapokea katika jina la Yesu.
Whatever is your expectation, the Bible says that the expectation of the poor
Chochote ambacho unatarajia, Biblia inasema hivi, matarajio ya maskini
will not be abolished.
haitakuwa imesimama.
The expectation of the poor will stand in the presence of the Lord, and he will answer him in the time of trouble.
Matarajio ya maskini itasimama katika uwepo wa Mungu, na tajibu yeye wakati wa shida.
Whenever he calls him,
Mawe yote anamuita hatamjibu yeye.
he shall answer him. In the book of Deuteronomy, chapter number 2, verse number 14, the Bible tells me very clearly that the children of Israel, they were in the wilderness for 38 years, in the wilderness called Kadesh Barnea.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia mlango wa 2 mstari wa 14, Biblia inaambia wasiwasi wana wa Israeli walikuwa katika mchanga wa manyika miaka 38 katika nyika inaitwa Kadesh-Barnea.
They walked there in the wilderness because of what they did against the will of God,
Walitembea katika nyika kwa sababu kila alitenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
because they didn't hear the voice of God.
Hawakuweza kusikiliza sauti ya Mungu.
They didn't hearken to his voice.
Hawakuweza kusikiliza sauti ya Mungu.
And God brought them into the wilderness for 38 years.
Mungu akapeleka jangwani miaka 38.
They walk in the wilderness.
Walitembea katika nyika.
I don't know your life, which kind of wilderness you are going through in life.
Sijui maisha yako, sijui nyika gani unapitia katika maisha yako, lakini nimekuambia siku leo
But I am telling you today, there is a voice from above which will make you to come out of the wilderness.
kuna sauti juu mbinguni Ile itakufanya Utoke jangwani.
Your wilderness has come to an end.
Ile nyika imekuja mwisho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hear ye the word of God, that the wilderness has come to an end.
Wale ambao wanasikia neno la Mungu, yaani ile nyika imefika mwisho.
You will not make it in life if you will not make the word of God to come upon your life.
Hautafanya peke yako kama utasipokea neno la Mungu likuje katika maisha yako.
When the wilderness come in your life, just wait upon the word of God.
Wakati nyika imekuwa katika maisha yako, ngojea kupitia neno la Mungu,
Wait upon the voice of God.
ngojea kupitia sauti ya Mungu, atakufanya utokee nyika jangwani.
He will make you to come out of the wilderness.
Hallelujah. Thank you Jesus.
In Kadesh Barnea, the children of Israel, they bowed before Baal.
Katika uwete ama udhaifu wako, wana wa Israeli walinama katika miungu ya bahari kama Sanarea, hiyo inaitwa hivyo. Tategemea amezaliwa wapi? Mimi ni mtu wa mlima. Hiyo.
And God was angry to the children of Israel
Na Mungu akakasirika kwa sababu ya wana wa Israeli,
because they bowed before Baal.
kwa sababu alinamia ile sanamu
And he gave them to their enemies
na wakapeana katika adui zao
for 38 years.
miaka 38.
The Bible tells me very clearly, until when those generation who came from Egypt, they died in the wilderness.
Biblia inaambia hivi wazi wazi, mpaka kile kizazi wale walikuja kutoka Misri walikufa katika nyika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every sin in your life has to die in the wilderness.
Ile dhambi iko ndani ya maisha yako lazima yakufa katika nyika.
Every powers of darkness has to die in the wilderness.
Nguvu za giza lazima zife katika nyika.
In your wilderness today, let everything that is not from God die in the name of Jesus.
Katika nyika siku ya leo, kila ambacho sio cha Mungu kikufa katika jina la Yesu, ili
For you to be able to walk in the newness of life until when a new generation came.
uweze utembee katika upya maisha mpaka wakati kizazi kipya kikuje.
There is 40 years in each and every new generation.
Kuna miaka 40 katika kizazi,
And in every generation, there is a revelation of the Lord.
na katika kizazi kuna ufunuo wa Bwana.
In every new generation, there is the word of God in our life.
Katika kizazi kipya kuna neno la Mungu katika maisha yetu.
We only need to listen to the word of God in our generation.
Lazima tusikilize neno la Mungu katika kizazi chetu.
Father, in the name of Jesus, how I pray today that you may help us to walk in the newness of life in our generation.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, naomba siku ya leo utusaidie tutembee katika upya maisha katika kizazi chetu, ili tuweze kuelewa
Help us to understand that we are living in new generation.
tunaishi kizazi ambacho ni kipya.
Help us to understand that we are in the last generation and you are about to come back again just to take the child to where you belong in the name of Jesus.
Baba, tusaidie kuelewa tuko kizazi cha mwisho, uko karibu kuja kuchukua kanisa mahali ambapo inastahili katika jina la Yesu.
I pray today that our generation, we will not die in the wilderness, but we will come out of the wilderness through the word of God in the name of Jesus.
Naomba siku ya leo katika kizazi chetu haitakuwa katika nyika, tutatokeleza katika nyika katika jina la neno la Mungu, katika jina la Yesu. Haleluya.
For 38 years until the generation vanished away.
Miaka 38 mpaka kizazi kingine ambayo ilitoweka ama kuangamia.
Now where we have led in the book of John chapter number 5,
Mahali ambapo tumesoma kitabu cha Yohana mlango wa 5,
if we could have started from verses number 1, we could have understood this, that Jesus Christ of Nazareth,
kama tungeanza mlango wa mstari wa kwanza tungeelewa hivi: Yesu Kristo wa Nazareti
he came to Jerusalem in the name of Jesus.
akaja Yerusalemu katika jina la Yesu.
How I pray today that in our Jerusalem, that Jesus will come.
Baba, naomba siku ya leo katika Yerusalemu yetu Yesu akuje hata usiku wa leo, ako mahali hapa, naamini hako na neno juu ya maisha yako.
And even tonight, he is here. And I believe he has a word for you. He came to Jerusalem.
Akuje Yerusalemu.
And there in Jerusalem,
Na huko Yerusalemu
there is a sheep gate.
kulikuwa na
There is a gate
ile mlango ama zizi la kondoo,
called the sheep gate.
ilikuwa inaitwa mlango wa kondoo.
And there in the sheep gate,
Na katika mlango wa kondoo
there is also a pool there.
kulikuwa na kisima mahali pale.
And in Aramaic, it is called Bethesda.
Kiaramu kinaitwa Bethsaida.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa wale wasomi. Birika Bethsaida. Birika.
There in Bethesda, many impotent,
Pale Bethsaida wale ambao walikuwa hawawezi, viwete,
lame people, blind people, they were walking over there.
wale ambao walikuwa wameroa mahali pale, walikuwa wametembea mahali pale.
The reason is because in a certain season, the Bible says that the angel of the Lord, I know he is here today.
Kwa sababu ni kwa nini? Kwa muda fulani Biblia inasema hivi, malaika wa Mungu, najua malaika wa Mungu yuko mahali hapa,
I know angel of the Lord is here.
najua malaika wa Mungu yuko mahali hapa.
But the Bible continued to tell me that the angel of the Lord in a certain season, he was coming into that pool
Biblia ikaenda kuniambia hivi, malaika wa Bwana katika kiwango fulani alikuwa anakuja wakati mmoja anakoroga maji katika ile kisiwa.
and it troubled the water of that pool. And whoever will enter inside, whoever will enter inside first, whatever the sickness he has, it has to vanish away.
Yule ataingiwa kwanza, yule ataingiwa kwanza, ile magonjwa ako nayo lazima ipotee ama apone. Hallelujah.
I know today in the name of Jesus, this is the pool of Bethesda.
Najua leo katika jina la Yesu, hii ni kisima, kisima Bethsaida.
And I believe today, whoever will listen and respond to the word of God, whatever the sickness you have, whatever the impotence you have, whatever kind of problem you have, God will make sure that it will vanish away in the name of Jesus.
Ninaamini leo yule atasikiliza na ajibu neno la Mungu, ile magonjwa uko nayo, ile ambayo taifa uko nayo, ile shida ambayo uko nayo, Mungu ataitengeneza, Mungu ataitoesha katika jina la Yesu.
I don't care what you've been going through in your life, in your career, in your business.
Sijui unapitia nini katika maisha yako, katika masomo yako, katika biashara yako.
But I want to tell you, in this pool of Bethesda, whoever entered there, the first one, he has to vanish away every sickness that he has.
Nataka kuambia hii kisima ya Bethsaida, yule angeingia mahali pale, mmoja wa kwanza lazima apone, magonjwa lazima itoweke katika jina la Yesu.
It is only by faith.
Ni kwa imani tu.
Let me tell you, if you could have entered to that pool before it was stirred up, before it was troubled, you couldn't have received your healing.
Nikwambia hivi, kama angeingia katika ile birika, kama ichubuliwe, kabla itachubuliwe, kama ichubuliwe, ungepokea uponyaji wako.
Let me tell you, there is a protocol in the presence of the Lord.
Nikwambia hivi, kuna mpangilio katika uwepo wa Mungu, lazima ufuate.
You have to follow the procedure.
Huku. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Thank you. Tell your neighbor, thank you.
Father, we bless you because of this part.
Amen.
We know we are going to continue because of your spirit in Jesus' name.
In Jesus' name. Sema amina.
Amina. Hey.
Whoever,
Yeyote yule,
it doesn't matter
haijalishi
what kind of the problem,
shida ambayo uko nayo, chochote ya ugonjwa, chochote ugonjwa ule wote, unajua hivi
what kind of sickness, what kind of disease. Do you know there is difference between sickness and diseases?
kuna tofauti ya magonjwa na maradhi.
Let me tell you, even though you have diseases, even though you have sicknesses, and you enter fast, you are healed in the name of Jesus.
Wacha nikwambie, hata kama uko na maradhi, hata kama uko na magonjwa, unapoingia unaingia na unaponywa katika jina la Yesu.
But before the water is troubled,
Na kabla ya hapo, kabla maji yakaweze kutibuliwa, kama ungeingia pale
if you could have entered there, you couldn't have received your healing.
haungepokea uponyaji.
First of all, in the name of Jesus, you must understand the principles of the Lord,
Jambo la kwanza katika jina la Yesu, lazima ukaweze kuelewa kanuni za Bwana,
because the principles of the kingdom is what we are talking about today.
kwa sababu kanuni za ufalme na kila ambacho naongelea siku ya leo, Biblia inasema
The Bible says in the book of John chapter 3, verse 16, for God so loved the world that he gave his only.
katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akampa mwanawe wa kipekee.
This This is the principle of the kingdom of God, that he loves the world.
Hii ndio kanuni yake, kanuni za ufalme wa Mungu, ya kwamba akaupenda ulimwengu, akakupenda wewe, akanipenda na akapenda kila mtu, akapenda kila kitu.
He loves you. He loves me. He loves whoever. He loves whatever. Wherever you are, I don't care the kind of color you have.
Popote ulipo, sitaki kujua shida ama rangi yako, sitaki kujua mahali ambapo ulitoka.
I don't care where you came from. Any racism, there is no racism here.
Hapa hakuna ubaguzi wa rangi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the Bible says, for God so loved the world.
Biblia inasema ya kwamba Bwana akaupenda ulimwengu.
In other words, it is the whole world.
Kwa njia nyingine ni ulimwengu mzima, lakini kumbuka,
But remember, he gave his only begotten son,
akamtoa mwanawe wa kipekee,
that whoever,
ya kwamba yeyote yule.
now this is the principle, not everybody, but whoever.
Haya ndiyo kanuni sasa, sio kila mtu, ya kwamba yeyote yule.
I pray today in the name of Jesus that I will be together with them that are called whoever.
Naomba leo hii katika jina la Yesu ya kwamba nitakuwa pamoja na wale ambao wanawaitwa woyote katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I pray today that I may open my spirit, my eyes, even the eyes of my understanding, the eyes of the spiritual eyes, for me to understand that I am together with whoever in the name of Jesus.
Ninaomba leo ya kwamba nikafungua roho yangu, macho yangu, hata macho yangu ya ufahamu, macho yangu ya kiroho, ili kwamba nikaweze kuwa na ufahamu ya kwamba niko pamoja na yeyote yule katika jina la Yesu.
How I pray today that you may understand the principles of the kingdom.
Jinsi gani naomba leo ya kwamba kuwe na ufahamu kanuni za ufalme. The principle of the kingdom. Understanding will make you go to a place where you need not participate to go.
Whoever entered,
Yeyote yule atakayeingia ama aliyeingia alipokea uponyaji.
he was healed. But now Jesus is in Jerusalem.
Lakini Yesu yuko Yerusalemu,
He asked the impotent man,
akamuuliza mwenye ukoma,
the impotent.
ule ambaye alikuwa ana ulemavu yani, akamuuliza,
He asked him, do you want to be healed?
je, ungependa kupokea uponyaji?
Remember this guy.
Kumbuka huyu mpendwa,
Remember this guy.
kumbuka huyu mpendwa,
It was a simple question
ilikuwa ni swali rahisi sana
which needed a simple answer.
ambayo ilihitaji swali ama jibu la kawaida.
Do you want to be healed?
Je, ungependa kupokea uponyaji?
If today Jesus will come to you
Kama leo Yesu atakukujia wewe
and ask you the same question,
na kuuliza swali lile lile,
and he knows very well that you had been in that condition
na anajua vizuri ya kwamba umekuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu.
for so long. Remember,
Kumbuka hivi,
I think there are some people
najua ya kwamba kuna watu wengine, nafikiria kuna watu wengine
who were carrying this guy
ambao walikuwa wakibeba huyu mpendwa
onto that pool
kumpeleka pale katika kisima kila siku for 38 years, kwa sababu alikuwa na ulemavu wake,
because he was impotent. That's what the Bible says. He was paralytic.
yani alikuwa amepooza.
Hallelujah.
Amen.
When you are paralyzed, you cannot carry yourself.
Wakati ambapo umepooza huwezi jibeba mwenyewe, ilihitaji mtu akubebe wewe kutoka mahali A hadi mahali B.
It needed someone to carry you from point A to point B. And that's what was happening to this guy.
Na hiyo ndio ilikuwa ikitendeka kwa huyu mpendwa.
But Jesus told him, asked him,
Lakini Yesu akamwambia, akamuuliza,
do you want to be healed?
ungependa kupokea uponyaji?
These are the ones of this guy.
Haya ni maneno ya huyu mpendwa,
Sir, because even he didn't know that it's Jesus.
kwa sababu hakujua huyu ni Yesu.
He said, sir,
Na akasema, Bwana,
I have nobody Nobody.
Sina mtu.
Now my question is, who are carrying this guy to this pool of Bethesda?
Swali langu ni hili, waliokuwa wakimbeba wakimpeleka katika kisima cha Bethsaida,
They were just carrying the man into the pool of Bethesda, but they decided to leave him there with his problem.
walikuwa wakimbeba tu hadi katika kisima cha Bethsaida, na wakaamua kumwacha pale na vitu zake mashida yake.
I don't know in your life who has been calling you in your life and leaving you with the problem.
Sijui katika maisha yako nani amekuwa akikubeba katika maisha yako, unawachwa na shida zako.
In the name of Jesus, there is Jesus, the Son of the living God, who will not leave you nor forsake you.
Katika jina la Yesu. Kuna Yesu mwana wa Mungu aishiye milele, ambaye hatakuacha, hatakuacha.
Men and women may leave you.
Wanawake watakuacha na wazee, wanadamu watakuacha, wanadamu watakuacha, lakini Yesu ambaye ni mwaminifu hatakuacha, la, hatakuacha.
Men and women may forsake you. But he who is faithful, he will never leave you nor forsake you. I don't have someone to carry me when the water is troubled.
Sina mtu wa kunibeba wakati maji yanatibuliwa.
I have nobody.
Sina mtu,
I have no connection.
yani sina mtu ambaye ananijua, sina yeyote tunayejuana na yeye.
I have no connection. How are you telling me that I will make in this life?
Je, unaniambia vipi ya kwamba nitafanikiwa katika maisha?
And you very well know that I don't have connection.
Na unajua vizuri sina mtu anayenijua.
Let me tell you today, Jesus Christ, the Son of the living God, he is able to open the doors.
Wacha nikuambie leo, Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko anaweza kufungua malango.
Once he opens the door, no man, no woman can close this door.
Wakati anafungua milango, hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu anaweza funga huu mlango.
Once he closed the door, no man, no woman.
Wakati anafunga mlango, hakuna yeyote anaweza kufungua. Thank you, Daddy.
Simple. Thank you, Jesus.
We love you, King Jesus. Thank you, Jesus. I have no man.
Jesus told him. Jesus told him,
Yesu akamwambia hivi,
remember, he is impotent.
kumbuka ni mtu ambaye ako na ulemavu yani,
But there is a voice
lakini kuna sauti
which penetrates.
ambayo inapenya.
There is a voice which penetrates.
Kuna sauti ambayo inapenya.
There is a voice with power.
Kuna sauti ambayo iko na nguvu.
There is a voice with authority.
Kuna sauti ambayo iko na mamlaka.
How I pray today that we may understand that there is a voice with the power to make us being revived once again in our life.
Ninyi naomba leo ya kwamba tukuwe na ufahamu ya kwamba kuna sauti ambayo iko na nguvu ya kutufanya, ya kutuweza kutuongeza nguvu mara nyingine tena katika maisha yetu.
He told the impotent man,
Akamwambia huyu ndugu ambaye alikuwa na shida, inuka.
arise. This is point number one.
Hii ni jambo la kwanza,
We should arise.
lazima tuinuke, lazima tuinuke.
We must arise. Let the enemy be scattered.
Wacha maadui wakaweze kutambarika, lazima tukaweze kuinuka juu ya shida zetu, lazima tuinuke juu ya hali zetu, lazima tuinuke juu ya kila neno ambalo ni la kinyume, ambalo limenenwa juu ya maisha yako.
We have to arise over our problems. We must arise over our situation. We must arise over every word that is negative, which has been spoken over your life. I know there are men and women who spoke against you.
Ninajua kuna wanawake na wanaume ambao walinena,
You must now arise over these words.
lazima sasa uinuke juu ya mambo haya.
They may have power to manipulate you.
Yanaweza kuwa na nguvu ya kuharibu maisha yako, yanaweza kuwa na nguvu ya kufanya ukashindwe, lakini nakushukuru, nashukuru Mungu
They may have power to make you overcome. But I thank you. But I thank God because when Jesus speaks, he speaks with authority.
kwa sababu wakati Yesu ananena, ananena na mamlaka.
Arise, take up your bed, and walk.
Inuka, chukua kitanda chako na utembee.
In the name of Jesus, we shall walk in the newness of life.
Kwa jina la Yesu tutatembea. Kwa jina la Yesu tutatembea katika nguvu yeye ambaye aliweza kufufuka.
We shall walk in the power of him that resurrected. We shall walk in the power of who raised Jesus.
Tutatembea katika nguvu yeye aliyoinuka, aliyefufuka, Aliyoinua Yesu, Yesu, utaweza kuwashinda ya kwamba wanadamu watatembea tena.
Jesus, you are going to make sure that men and women are walking again. I don't know in their life what has been manipulating their life.
Sijui katika maisha yako nini imekuwa ikitoa changamoto, lakini leo katika jina la Yesu tutainuka tena katika jina la Yesu, kwa sababu neno la nguvu limekuja juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
But today, in the name of Jesus, we shall walk again in the name of Jesus, because the word with authority has come over our life in the name of Jesus. I don't care what the devil has talked against you.
Sitaki kujua kila ambacho shetani amenena kinyume cha maisha yako.
I don't care what your enemies have talked against you.
Sitaki kujua kila ambacho maadui wamenena kinyume yako.
Now we shall arise and we shall walk in the name of Jesus.
Tutainuka, tutatembea kwa jina kuu la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ambaye alikufa na kainuka tena yuko ndani wetu na yuko na sisi, na anatuambia leo ya kwamba tutainuka, tutachukua godoro zetu na tutatembea katika upeo wa Bwana kwa nguvu kwamba Yesu aliyefufuliwa katika jina la Yesu.
It is the name of Jesus. Because Jesus Christ, who died and he rose again, he is within us and he is in us. And he is telling us today that we shall arise, we shall pick up our mat, and we shall walk in the newness of life, in the power of him who is elected. In the name of Jesus. I don't care even which doctors they have spoken against your life.
Sitaki kujua hata maadui ambao wamenena juu ya maisha yako, hata unaponena, hata uendi katika kijiji,
Even as we are talking, you even don't go to the village because you are just afraid over which doctor who spoken against your life.
kwa sababu umeogopa juu ya maadui, juu ya machawi ambao walinena juu ya maisha yako.
But today, in the name of Jesus, I come to tell you the power of the Lord is telling you with authority that arise, take up your bed and you walk.
Lakini leo katika jina la Yesu lazima nikuambie ya kwamba kuna nguvu juu ya Bwana zinatuambia katika nguvu ya kwamba inuka, uchukue godoro na utembee. Hey! Inuka na utembee mpendwa, usigaragare na kukwama hapo. Kila siku ni kulalamika, kila siku ni kulia. Inuka ukaweze kusonga. Your time has come.
Who has spoken
Nani amenena
negativity in your life?
mambo ya kinyume juu ya maisha yako?
Might be even as a preacher,
Anaweza kuwa hata mhubiri,
your pastor,
mchungaji wako, baba wako wa kiroho alinena kinyume cha maisha yako, lakini leo katika jina la Yesu nainuka kinyume cha nguvu hizo kwa jina la Yesu.
your spiritual father spoke something over your life. But today, in the name of Jesus, I come against those powers. In the name of Jesus, I destroy every spirit which is following you.
Naharibu sasa kila ngome ambaye imekuwa ikikufuata katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every altar, every evil altar which are speaking against your life, today in the name of Jesus, I speak with authority, the authority from above, that I will arise, I will rise, I will pick up my mat, and I will walk.
Kila madhabahu, kila nguvu za giza ambaye imekuwa ikinena juu ya maisha yako leo, in the name of Jesus, tunanena na nguvu, nguvu kutoka juu ya kwamba nitainuka, nitainuka, nitachukua godoro langu, nitatembea, nitatembea katika jina la Yesu, katika upeo wa maisha.
I will walk. I don't know your life. I don't know what the devil is speaking over your life.
Sitaki kujua kile shetani ananena juu ya maisha yako leo, katika jina la Yesu nainuka kinyume cha nguvu hizo, nguvu za giza hizo naziharibu kwa nguvu zake Bwana ambazo zilimuinua Yesu kutoka katika wafu.
But today, in the name of Jesus, I come against those evil spirits, those evil altars. I destroy them through the power who resurrected. If he resurrected,
Aliinuka kama alifufuliwa,
then we shall have power.
sisi tutakuwa na nguvu, tuko na nguvu tayari.
But if he didn't resurrect,
Na kama hakufufuliwa,
then we don't have any power.
kwa hivyo hatuna nguvu zozote zile,
And our faith is
na imani yetu ni bure, yani haina mwelekeo.
invalid. But because he died,
Lakini kwa sababu alikufa na siku ya tatu akaifufuliwa tena,
and in the third day, he rose again. This is the victory that overcomes the world.
huu ndio ushindi ambao unashinda ulimwengu.
Even our faith.
Hata imani yetu
We shall overcome the devil.
tutamshinda shetani, tutamshinda yeye,
We shall overcome him. Not because you have heard, but we shall overcome.
sio kwa sababu umesikia, lakini tutamshinda kwa neno la ushuhuda wetu.
Thank you.
In the name of Jesus.
Thank you.
Asante.
Tell your neighbor, thank you.
Ambia jirani yako asante. Thank you, Jesus.
I just want to write up
Nataka nikaweze kumalizia tu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Maybe you are there, you are not born again.
Pengine uko pale haujaokolewa, tutakuombea.
We shall pray for you. You are there,
Uko pale,
you online, Viewer,
Wewe ni mshiriki wetu wa mtandao pale.
online viewer,
Wale ambao wanatufuata katika mitandao, uko pale, haujaokoka,
you are there. You are not born again. Raise up your hands from wherever you are.
inua mikono yako popote ulipo, hata katika pale kwenye skrini yetu.
Even if you are on the screen, spiritual authority which comes from above
Nguvu za kiroho ambazo zinatoka juu
will make you to be born again.
zitatuwezesha kushinda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Let me call Pastor Amwai that he can just come and finish up with a word of prayer.
Wacha niite mchungaji Mwai.